Nimefika hapa Manyatta ndio tuweze kuelewana, si ndio? Mimi nauliza chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground, ile ya kusikiza ground. Siwacha tusikize ground, tusikie hapa Manyatta wakitonga Mkuji, munasemaje? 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 Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aliye kana adie. Si ametuhangaisha kabisa. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu ukulima ya majani chai? Nani ameharibu ukulima ya maziwa? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi nauliza watu wangu ya Embu, mimi nakuja kuomba tutembee pamoja kukomboa Kenya, si ndio? Si Kenya Kasongo ameharibu? Si ameharibu Kenya? Si ameharibu? Mumeamua aende? Mumeamua aende? Mimi nimekuja hapa ndio tupangane mambo ya mwaka ujao, si ndio? Si tuko na uchaguzi? Kasongo amebaki 363 days aende nyumbani. Jana nimetembea huko kwa Kipsigis, kwa Kasongo nyumbani. Hawa Kipsigis wameniambia hata hao wamechoka na Kasongo. Ameiba mashamba yao, amewaua, hakuna kazi amewafanyia. Kasongo amekataliwa na Wakipsigis kwao. Nimeenda huko, amenikaribisha maelfu ya Kipsigis. Wamesema Riggy G utusaidie, wamesema Riggy G utusaidie. Wewe hiyo gari karibia pande hii tupate sauti nzuri. Inakaa mbali sana hiyo gari, ikaribia huko tuweze kupata sauti nzuri. Sasa pale kwa kina Kasongo, Wakipsigis wamemkataa. Pale kwa Wajaluo ameleta vita, wamemkataa. Pale Western kwa Waluhya amemkataa. Wakisii wamemkataa. Pale Pwani amekataliwa. Pale Northeastern amekataliwa. Nairobi amekataliwa. Na hapa Embu, na hapa Embu, na hapa Embu, Embu amekataliwa kabisa, amekataliwa Embu kabisa, si ndio? Sasa mnajua nilikuwa hapa mwezi uliopita, nimerudi hapa kwa sababu huyu Kasongo alikuwa ametuma Soprano hapa Embu, amemtuma hapa Embu. Hiyo gari inatusumbua, iwekwe mzuri. Alikuwa ametuma Soprano hapa Embu, si unajua hii Soprano ati agawanye mlima, inawezekana? Inawezekana. Sasa huyu Soprano ameita wazee ya Waembu na Wambeere na Watharaka, wazee 5,000. Wazee wamefika asubuhi mapema, ati wameitwa na deputy president. Hata kama wanajua ni Bonoko, wamekuja. Wazee wameketi, wamengojea wapewe maneno. Soprano ameamka, ameongelesha wazee. Oh, mimi nimetumwa na Rais William Ruto Nataka msaidie rais na mimi. Tunataka tugawe hii mlima mara mbili. Waembu, Wambeere na Wameru wakae kando. Eh? Ati Wakikuyu wakae kando. Wazee wamesikiza Soprano, wameshangaa. Alafu amepatia kila mzee shilingi 2,000. Alikuwa amepewa 10,000 na Kasongo apatie wazee. Pia Soprano amekuwa mtu ya kunyoa Kasongo. Hii Soprano amefika mwisho. Si anajua naenda nyumbani. Ameona hataki kwenda nyumbani bila kitu. 10,000 ya wazee amekata 8,000. Kwa kila mzee wazee 5,000 amekata milioni 40. Amepatia wazee milioni 10 kila mzee shilingi 2,000. Sasa wazee kurudi nyumbani. Wazee wameona aibu, wameaibika, wameshtuka. Ati Soprano ameita hawa ati wamsaidie na Kasongo kugawa mlima. Wazee wanauliza, tangu zamani mambo ya wazee ni kuleta watu pamoja. Hakuna siku wazee wameitwa kugawa jamii. Wazee wanaitwa kuleta jamii pamoja. Sasa hao wazee wanauliza, huyu wewe Soprano, kwani hujui sisi? Kwani hujui mila na desturi ya watu ya Mlima Kenya? Kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Kuwa kukiwa na shida ya mashamba, wazee wanaleta watu pamoja. Kukiwa na harusi, wazee wanaleta watu pamoja. Kukiwa na vita, wazee wanaleta watu pamoja. Sasa wewe Soprano, imekuwaje wewe unajiita profesa, unajiita mtu ya mlima, unaita ati wazee wagawanye jamii, na kazi ya wazee tangu zamani ni kuleta watu pamoja? Ni aibu, si aibu? Wewe Soprano, nimeona umekaa na Kasongo mpaka umesahau mila na desturi ya watu ya mlima, ya kwamba kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Hakuna siku katika hii mlima, kwa Waembu, kwa Wambeere, kwa Watharaka, kwa Wameru, kwa Wakikuyu, wazee hawajatumika hata siku moja. Zaidi ya miaka 500 wameishi, ati wazee wanaitwa, ati wanapewa kazi ati ya kugawanya jamii. Tena ni kukosea wazee wetu aibu, ati kuwapatia shilingi 2,000. Kila mzee ametoka kwake, ako na bonga yake, ako na ng'ombe, ako na kahawa, ako na majani chai. Hata wewe Soprano naambia wazee waamke saa 10 ya usiku wakuje, ati wakusikize, ati watume kazi umeambiwa na Kasongo, ati wagawanye mlima, alafu nawapatia shilingi 2,000. Hawa wazee wamenitafuta, wameniambia Soprano, nitafute hiyo pesa nikurudishie, hawataki. Si ndio? Ni aibu, si aibu? Unajua watu wetu, na ndio nimekuja Embu, nimekuja kusafisha hiyo aibu. Imeletwa hapa na Soprano. Nisafishe, nisafishe. Wewe Soprano umetukosea sana. Eh? Umetukosea sana na umekosea wazee wetu heshima. Ate Soprano naita wazee wale tangu zamani zaidi ya miaka 500 wameleta sisi pamoja kama jamii. Ati kazi na watuma na kuwalipa 2,000 ati wakusaidie kugawanya mlima, kugawanya jamii yetu. Umetukosea sana, na ndio nimekuja hapa kukemea hiyo maneno na kusema haiwezekani. Inawezekana. Unajua watu wa Manyatta, huyu Kasongo ameambiwa na wataalamu, mambo yako imeharibika. Vile unaweza kurudi ni kama utafaulu kugawanya mlima, ugawe kura ya mlima Kenya itawanyike, utarudi. Ukishindwa kugawanya mlima utaenda nyumbani. Sasa halali anapanga, anatumia Soprano na Ruku ati wagawanye mlima. Na mimi nataka nikwambie Kasongo, wewe hujui sisi watu ya mlima. Sisi ni watu werevu sana. Sisi hapana wajinga. Tunajua nguvu yetu ni umoja wetu, si ndio? Si nguvu yetu ni umoja wetu. Wambeere, Waembu, Wakikuyu, Wameru, Watharaka hatuwezi wachana tangu zamani. Na isipokuwa hiyo tena tumeongeza Wakamba wamekuja sasa ni Mount Kenya South, Mount Kenya South.
Jamii yetu inaendelea kupanuka na kuwa wengi. Kesho nitakutana na wazee kutoka Isiolo na Marsabit, Mount Kenya North pia tuleta kwa mlima. Hii mlima sasa itakuwa na Mount Kenya North ya wale Marsabit na Isiolo, Mount Kenya South Wakamba, Mount Kenya West wa Kikuyu, Mount Kenya East wa Mbeere, wa Embu na wa Meru na wa Tharaka. Hii juma yetu itakuwa kubwa, si kubwa? Na umoja wetu ndio utatusaidia tufukuze Kasongo. Hii kura ya Mlima Kenya, nakwambia Kasongo, hata ukifanya nini hutaigawanya. Kura yetu tutapiga kikapu moja, tutapigia rais moja, na kwa sasa naomba tupigie mimi Rigathi Gachagua niweze kusongesha Kenya mbele. Harambee! Pia huyu Kasongo tunajua mpango yako ni kuleta vyama ya wheelbarrow hapa mlimani, ati ulete chama ijifiche ati ya upinzani, lakini ni yako. Tunasomea barua ikiwa bahasha. Wewe Kasongo tunakujua. Hizo vyama unalete na unaambia wenye umewatuma kuwapatia pesa ati wajifanye wanapinga wewe na ni uongo. Hatutakubali. Hapa mlima watu ni werevu sana, wanajua chama yao ni gani, wanajua ile chama ya mlima ni gani. Hizo wheelbarrow unatengeneza, hakuna pahali utaenda. Unajua 1992 Rais Moi alitugawa, akagawa mlima. Mwai Kibaki akasimama na DP, akaungwa mkono na watu ya Laikipia, watu ya Nyeri, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na Meru, akapata kura milioni 1. Kenneth Matiba akasimama na Ford Asili, akaungwa mkono na watu ya Nakuru, Kiambu, Nairobi na Murang'a, akapata kura 1,400,000. Wakashindwa na Moi, na kura zao zikiunganishwa zilikuwa mingi kuliko ile ya Moi. Sasa ile alifanya wakati ya Moi ndio Ruto anafanya, anatafuta tu vyama tu wheelbarrow, anapanga kando, anawapatia pesa, mtukane mimi, mseme hamtaki mimi ndio mkubalike mlimani, ndio agawe kura ya mlima Kenya. Wacha nikwambie Kasongo, watu ya mlima wote wameungana chini ya chama moja, chama ya DCP, na hata kubalia wewe kuwa mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkũmwĩtĩkĩria agae kĩrĩma, nĩmũkũmwĩtĩkĩria? Mnaweza kaganywa. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Mtakubali mambo ya wheelbarrow hata ikipakwa rangi? Unajua huyu Kasongo anafikiria sisi ni wajinga, anafikiria sisi ni wajinga. Anataka kugawa mlima mmoja, anatumia Soprano na Ruku, ati mtoe wa Meru na Waembu kwa mlima pale Mount Kenya East kwa Wakikuyu, anatafuta kachama ka wheelbarrow analete, ati yaone kama anaweza changanya watu ya mlima Kenya. Sisi Kasongo ni watu werevu sana, na tunakujua sasa, tumekusoma, tunakuelewa. Hata tukubalia wewe kuingilia hii mlima. Tumekubaliana mambo ya majani chai ambayo ndio inasaidia watu hapa Manyatta, ameongeza tax ya 0.8% ndio aumize wakulima, na hiyo maneno hatuwezi kubali. Mambo ya pombe haramu nilikuwa nimemaliza nikiwa ofisi, imerudi haijarudi? Amerudisha hiyo pombe hapa mlimani iue watu ya mlima Kenya, na hatuwezi kubali. Mwaka ujao nikiunda serikali, hiyo pombe yote haramu nitaipiga marufuku, ndio watoto wetu waweze kusimama. Mimi watu ya Manyatta nataka kumwahidi, mkinichagua mwaka ujao nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nitarudisha masomo ya shule ya msingi bila malipo vile ilikuwa wakati ya Rais Mwai Kibaki. Watu wetu nataka mnaomba mnipatie nafasi, masomo ya shule ya upili secondary school ikuwe free, watoto wetu wasome. Mimi nataka kusema hapa Mlimani na Kenya nzima, tutaleta guaranteed minimum return, tusikizane bei ya kahawa na majani chai na maziwa, wakulima wasipate hasara. Na mimi namwambia watu wetu, mambo ya polisi kuua watu ni mbaya ambayo tutakubali. Sisi tunasema wale polisi mliua Gen Z, Nikichukua serikali mtakamatwa na kupelekwa kotini, mwende mfungwe kwa sababu mko na damu ya Gen Z. Harambee! Harambee! Manyatta hoye! Sisi tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Hatuwezi kubali milele watu ya Mlima Kenya kwenda uchaguzi na mtu yeyote bila chama chetu ya nyumbani, kwa sababu hapo ndio tulijengwa, na ndio niliambiwa na wazee na watu ya kanisa, unda gari yetu ya kisiasa, chama yetu ya hapa Mlima Kenya na Wakenya wengine, ndio tuweze kutafuta serikali na chama yetu tukiwa na wabunge wetu. Umeunga DCP mkono? Andũ a Manyatta, shida tulipata ni wasaliti wa jamii. Wale wametusaliti, wametusaliti, wameshughulikia tumbo zao, wameenda kwa Kasongo, wameuza watu wa Embu, wameuza watu ya mlima, wameuza watu ya Mlima Kenya. Na hapa Embu, msaliti mkuu wa jamii yetu ni huyu Karinda, ametuuza, ametuuza kwa Kasongo. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Karinda aende? Wewe Karinda, mimi nilikuja hapa nikakupigia kampeni, kweli ama uongo? Si nilikuwa Manyatta nikamwambia mchague Karinda. Wewe ulipofika kule ukasahau watu ya Embu, ukaenda kwa Kasongo, unashindanga huko usiku na mchana, unakula huko, unakunywa huko na Kasongo. Wewe ulisahau watu ya Embu, na wewe utajua watu ya Embu hapana mchezo. Mwaka ujao watu wa Embu wataamuka mapema, wapeleke Karinda nyumbani pamoja wakiwa na Kasongo. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Ainuke kana kainuke? Mukunyanĩri wa rũrĩrĩ Gakunia akendia nyũmba yao irio cia nda, akendia nyũmba itũ, akendia andũ a Embu gwa Kasongo, nĩwe ũikaraga gwa Kasongo akabangwo na nyũmba itũ ĩkũninwo. Mimi nimekuja kuomba watu ya Manyatta, huyu kijana mjumbe hapa Gitonga wa Mukunji ambaye ni mzalendo, huyu kijana ni mzalendo wa jamii yetu. Mwanake ũyũ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, mwanake ũyũ ndangĩendia nyũmba yao, mwanake ũyũ ndangĩheo mbeca riganĩrwo nĩ andũ a Embu, mwanake ũyũ andũ othe magũrirwo nĩ Ruto nowe watigarire. Kila kiongozi hapa Embu alinunuliwa na Ruto. Gitonga Mukunji kijana mdogo akasema hawezi uza watu ya Embu, atasimama na watu ya nyumbani. Mimi nimepima, nauliza kwa heshima, nimepima, nauliza kwa heshima, mkikubali watu ya Manyatta, muachilie huyu kijana, mkuwe na huruma kwa kaunti ya Embu. Embu imekosa mfanyikazi ambaye anaweza shikilia kaunti ya Embu. Mimi najua mnapenda Mukunji kwa ile kazi amefanya Manyatta. Ithe tiguo ndoka kũmũria na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũiguĩre kaunti ya Embu tha, mũrekererie mwanake ũyũ ngoro theru athiĩ agatungate Embu, ona inyuĩ mũrĩ a Embu atũrutĩre wĩra. Mwanake ũtangĩendia nyũmba yao, ũtangĩendia andũ a Embu, mũngĩtĩkĩra mũmũrekererie, mũcoke mũmũnyite mbaru atuĩke gavana wa kaunti ya Embu, atũrutĩre wĩra, atũrutĩre wĩra. Mtanipea Mukunji? Watu ya Manyatta, mimi naomba mtanipatia huyu kijana akuwe gavana wa Embu. Wangapi wanasema tupeane Mukunji, tupeane Mukunji? Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Andũ a Manyatta, ndamũhoya ndĩnyihĩtie, nĩ njũĩ nĩ mwendete mwanake ũyũ, no na inyuĩ mũrĩ a Embu, na tondũ tũtirĩ na mũndũ mwega ũngĩrutĩra andũ a Embu wĩra, twaikia kabirũ twarora mwanake ũyũ tondũ ndangĩendia andũ na ndahang'agĩra nda yake, no ehokerwo indo cia Embu aramate na Embu itũ ĩthiĩ na mbere. Nĩguo nĩ mwetĩkĩra, nĩ mwetĩkĩra.
Nĩ mwamũrathimĩra gĩtĩ kĩa gavana? Nĩ mwamũrathimĩra? Nĩ mũkamũconora? Nĩ mũkamũconora? Nĩ mũkamũhe kura cia gavana wa Embu? Reke nyone na guoko arĩa marauga Mũkũnji atuĩke gavana. Harambee! Mũkũnji anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Aendelee asiendelee? Wacha nione kura ya Gitonga Mukunji ya kiti ya gavana. Na kwa sababu Karinda atapewa pesa na Kasongo akuja hapa kupea nyinyi, mfanye kama watu ya Ol Kalou, mfanye kama watu ya Ol Kalou. Watu ya Ol Kalou ni wazuri sana. Maranjĩrire atĩrĩ andũ a Karau mahiana ngũkũ ya kienyeji ĩrĩaga kĩgunyũ arĩona kwana ibe ĩkarĩa, barabara ĩkarĩa, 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 no yakinya kũrekia ĩkainũka o mũciĩ, ĩkarekia itumbĩ mũciĩ. Nĩguo. Kwa hivyo Karinda akileta pesa ya Kasongo mkule kama watu ya Ol Kalou, na mwekee maji kwa kila boma, alete gas cylinder kwa kila boma, alete blanketi, alete mattress, alete viatu. Wewe Karinda, chukua bibi ya Kasongo. Hao watu walikuchagua, uletee hii watu ya Manyatta pia wakule. Kamoke yake ya Kasongo no mwenyewe, no mwenyewe, lakini kura yote kwa moko neguo rwaitu neguo. Harambee! Sasa vile naendelea, wacha nitangaze hapa Embu Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Sasa ati mtu alikuja hapa anaitwa Soprano ati agawe mlima, hata sauti ya kugawa mlima hana. Ni fire si fire, ni noma si noma, nimetumwa na rais nigawe mlima, unisaidie. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Karinda, Mondege, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo?